Tunataka tuangalie zile mbegu za kwetu hizi kwenye eneo kama hili tunaweza tukapataje? Maanake tutaangalia, tutaanza kuanza kuchukua taarifa zake siku tunaanza kutayarisha shamba, tutachukua taarifa zake siku tutakwenda kupanda, tutachukua taarifa zake tutakapokwenda kuweka mbolea. Tutatumia gharama zetu sisi kama mradi, mbolea sio ya kupandia, mbolea ya kukuzia. Tukienda kuvuna sasa, tutakwenda kuangalia, tutakuruhusu uvune ili sisi tuangalie tumepata kiasi gani. Sisi lengo letu ni kumsaidia mkulima azalishe zaidi na azalishe zaidi kutoka kwenye eneo analo, sio eneo analolipanua. Yaani kama alikuwa anazalisha kilo 15 hapa, tutafanya fanyeje zifike 17? Kama zilikuwa gunia 30, tutafanya fanyeje ziwe gunia 40? Ya lazima tuziongeze, ndio bottom line ya kwetu. Sasa mafunzo haya pamoja na kwamba sisi tumeboresha kupitia utafiti wetu, kupitia taarifa zetu tulizozipata, lakini tunatumia utaalamu wenu nyinyi mlio nao pia ili kujengana, kwa sababu baada ya hatua hii ninyi ndio mnaenda kuandaa, wanasema viongozi wa wakulima, sio? Ina maana kwamba hawa wanaowafundisheni leo hatutakuwa nao, ila tutakuwa na kundi hili hili la kwenu, mpeleke haya tunayojifunza kwa wale watu, tukiamini tukiwapata wakulima wa mfano kuanzia 50, 70, mwaka unaofuata wao wataenda kwa wakulima wa kawaida wengi zaidi. Kwa hiyo tukianzia hapa tutakuwa tumefika kwa wakulima wengi kwa mara moja. Sasa kama wewe utakuwa unakaa nyuma, siku tukianza kukabidhiana maeneo, wewe kama extension officers, tutakupima kama ulikuwa unasikiliza mafunzo au na mafunzo ulio nayo umeshindwa kuyaweka kwenye ile eneo la kwako.
Kwa jina mimi naitwa Suleiman Rashid Kaoneka, mimi ni mtaalamu wa chakula, mifumo ya chakula katika mradi wa FOLUR. Mradi wa FOLUR kama mnavyojua unahusika na mambo ya mifumo ya chakula, masuala ya kurudisha uoto wa asili pamoja na matumizi bora ya ardhi. Kwa hivyo mifumo ya chakula ni moja kati ya sehemu muhimu katika mradi huu, na leo hii ilikuwa tumewaita hapa maafisa ugani wawezeshaji. Lengo ni kuwafundisha kanuni bora za kilimo cha mpunga. Kilimo cha mpunga kina kanuni bora ambazo kimetengenezewa mwongozo wake, na huu mwongozo sasa ndio unatumika. Mwongozo huu utawasaidia wakulima kulima jinsi inavyotakikana, jinsi kilimo kinavyotakiwa kufuata kanuni bora badala ya kulima kimazoea. Kwa hivyo leo ziara yetu hii katika shamba hapa, katika mafunzo yetu haya yalikuwa yanadili na kusaidia kuwaonyesha maafisa ugani njia bora ya kuandaa shamba katika utaratibu unaotakiwa, lakini vile vile kuna kitu kipya, teknolojia mpya ya kitalu mkeka, jinsi ya kuandaa kitalu mkeka. Kitalu mkeka tofauti na kitalu ambacho kimezoeleka, kinachukua muda mfupi na kati ya siku 8 hadi 12 ukilinganisha na kitalu cha kawaida ambacho ni kuanzia siku 21 na kuendelea. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni teknolojia mpya ambayo wakulima wetu hawaifahamu. Kwa hiyo tuliona ni muhimu maafisa ugani tuwaelekeze ili waweze kwenda kuifundisha kwa wakulima. Teknolojia hii pia inasaidia sana kutoa miche yenye afya ambayo inapokwenda kupandikizwa katika shamba inaleta matokeo mazuri. Lakini zaidi ya hapo pia leo tulijifunza jinsi ya kufanya leveling, kusawazisha shamba. Sababu kusawazisha shamba katika kilimo cha mpunga ni swala la muhimu sana. Usiposawazisha shamba maana yake ni kwamba shamba litakuwa halipo katika uwiano mzuri, haliko sawasawa. Kwa hiyo ina maana kwamba mbolea inakuwa inapotea shambani, lakini vile vile hata uotaji wa miche shambani unakuwa tofauti. Kwa maana kwamba unakuta sehemu nyingine miche imeota zaidi, sehemu nyingine imeota kwa juu, imeota kwa chini. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tuliwaita hapa bwana shamba na bibi shamba, hawa maafisa ugani, lengo ni kuwasaidia kujua njia nzuri ya kufanya leveling ili waweze kwenda kuifikisha kwa wakulima.